So anytime kunatokea the word dangerous ama unajua, imagine daktari aseme it's dangerous.
Oh, babe.
What's up guys, how you doing? How you feeling today? Welcome to this YouTube channel. My name is Charles and she's Miracle.
Miracle.
Yeah, karibuni, karibuni, karibuni tena sana to this channel of new parents, of new future upcoming parents, new, yeah. To karibuni tena sana guys. Thank you for always supporting us. Thank you for always tapping that subscribe button. If you've not subscribed, just make sure you subscribe. We also have a new Facebook page. You can follow it. Ndio hii hapa nimeweka mbele ya uso ya our beautiful woman. So guys, just follow that page. Yeah. We love you guys na tunawapenda sana. We've been tumetembea nje, tumeenda hivi kidogo tukarudi, but it's not been long. So guys, mnaelewa hii safari si rahisi, so tunang'ang'ana tu bado, but we can't say imekuwa that we can't say imekuwa mbaya hivyo. Ni venye sasa we don't want to, staki kumpressure sana doing some things, ama staki as in kumkimbiza sana with this shooting, with this YouTube thingy, with anything. Whenever she feels like ndio tunataka, let's do it hiyo time unajisikia, because at the end of the day we just want kubaki salama kwa nyumba na kubaki na amani na kubaki na mtoto wetu vizuri, because naweza mlazimisha hivi and then mtoto akasirike.
What do you mean, amani?
Hatutaki mtoto wetu akasirike.
Sure.
Sawa. So whenever she feels like, whenever my baby feels like tuna shoot, it's okay, tuta shoot. And this is one of the days she felt like, we can do something. And it's about why we've been, tumekuwa nyuma kidogo. We've been focusing on her. We've been focusing on her kidogo. Tumekuwa kuna mambo yalitendeka. Kuna some things that happened of which tukazipea attention kidogo. Tukazipea attention kidogo. And here we are. Here we are. Ebu tell them something.
So hi guys, I hope mko poa, mko fine. Sisi tuko salama. Kuchoka tu ndio mingi, but we are still pushing.
She's one of the strongest ladies. She's one of the strongest pregnant ladies you have around. Ama you'll ever see.
Yeah guys, I thank God. Tumefika hapa. Tuna push. Tuko tu sawa sisi, no complaints, no nothing. We are very protected.
There are some complaints, some little complaints. You please don't lie. Kuna complaints, so many complaints.
But zile tu like I think zile tu minor.
But it's normal. Yeah, not minor, it's normal.
Yeah.
They're not minor.
Yeah, normal, normal. So guys, normal complaints, zile tu za kawaida kawaida. But bado tunang'ang'ana na tuna push. Tuko tu sawa. As you can see, he has been there for me. Guys, amekuwa akinishughulikia sana na I thank God for that. Okay, here comes the
Unaona kwanza the hiyo yenye ilitushtua kidogo.
Yeah, lazima mshtuke kidogo.
Kuna hiyo yenye Ilitushtua kidogo because sisi ni wageni in this game. Sisi we've not experienced this before. This is our first time experiencing this, and you just receive some news and then you're like, hey, what should I do? Ama what next? Ama alafu unaona? Yeah. So that's the issue yenye tumekuwa tukiangalia sana for the past week, 1 week hivi. Imekuwa ni just tell them because you're the victim. Sawa.
So guys, venye mnajua tu lazima mtu every month uende clinic, like you report, unaenda unaangaliwa venye unaendelea, si you know that, mnajua hizo vitu.
Can just tell them.
Kwa wanaume, hey, wanaume wanajua.
Ah, come on, they know.
Wanaume
Oh, okay, about clinics, eh? I think everyone knows that every month you must nini, unaweza nini.
by the way, anaendanga clinic na mimi every time.
It's normal. Kwani wengine hawaendangi?
No, mi sio, yani okay, maybe wengine wanaendanga, maybe wengine wanasemanga hiyo si kazi yao, you know, you see. But yeye anakujanga clinic na mimi every time tuko na clinic. Now that is a good thing to do because sikuangi nimeshtuka sana, like unaweza ambiwa kitu ushtuke ama si unaelewa hizo vitu, first time mom. So nakuanga tu like nakuanga tu sawa akiwa mbele, unaona?
But some nini, nikukatize kidogo. Naendanga sometimes, huwa naenda because I'm siko sure na what information she'll come and give me.
What do you mean?
I'm not sure with the kind of, unajua unaweza enda hapo and then you're told this, do this and this.
Naweza kudanganya?
So mi nikisikia mwenyewe, mi ndio ndakuwa sure inafaa kuwa hivi na hivi, because wewe utakuja uniambie sijui niliambiwa. Unajua sasa statement ikishaanza, ah ah, unajua sasa statement ikishaanza, sijui niliambiwa nifanye hii ama hii, so unaona hiyo kuguess hiyo ndio hapana.
Yaani hutaki second hand information.
So nataka kusikia mwenyewe, this is what happens, this is what.
So ukuangi hata unanipeleka.
Okay, niyo, but some percentage of me inakushuku ku bring to deliver some information to me, inakushuku kidogo tu. Wewe unaweza saulia kwa njia ama babe unajijua tu vizuri, huwezi unajijua.
Mi nadhani ni love. Nadhani ni love. Anyway, so guys, lazima uende clinic every month. So ya mwisho before tukuje kuenda hii ya kwa hebu nisaidie hapo.
For there isn't one, there isn't one before, there isn't one, eh?
Yeah, before the recent one, tuliambiwa nilipimwa sijui inaitwa vitu gani, sijui naona ikiitwa BP ama damu. Nikaambiwa iko less na it's dangerous.
So anytime kunatokea the word dangerous ama unajua, imagine daktari aseme it's dangerous, unajua sasa you'll try to avoid that kabisa. Yani anytime that word inatokeanga alafu mko hospitali, unasikianga tu roho yako, ah, you're not settled.
So niliambiwa damu iko less, inafaa kuwa sijui 11 point something yangu.
11.6 kwenda juu, si ndio?
Yeah, yangu iko 10 point point
Yeah, it was less. So,
10 point something hapo hivyo. So nikaambiwa I have to take medicine. Kuna dawa nilipewa sijui Hemoforce, sio?
Yeah, kuliko, yeah, inaitwa Hemoforce, eh?
Hemoforce. Hiyo ndio niliandikiwa nikuje nikunywe, ndio within one month nikirudi hiyo the next clinic nipate nimeongeza damu.
Yeah.
But guys, imagine sikuchukulia serious. Nilikuwa nakunywa na sahau, nakunywa na sahau, nakunywa because nafaa nikunywe twice per day, si ndio? Yeah, twice per day.
Yeah, twice a day.
So ningekunywa tu mimi nisahau, ama nikunywe tu mara moja kwa siku nisahau. Alafu nikaambiwa nikule hizo manini. Hiyo time sikukula because sikuona kama ni big deal because niko na dawa I thought ni strong enough ya kuongeza damu. Acha hii nini ya pili ikaingia hii sasa kurudi clinic the recent one. He, kupimwa imeenda chini ya yenye nilikuwa nayo last time. Guys, nilishtuka.
Hiyo.
Na unajua kitu daktari anatumia ni dangerous, dangerous, kitu kama hiyo. You know, akitumia majina kama hizo lazima ukuwa worried.
So hata immediately nilisikia tu hivyo, hey, nilianza kuchukulia mambo serious huku. Sasa ikakuwa ni kama mimi ndio sasa nimembeba huyo mtoto mwenyewe sasa. So
Sasa nilichenjiwa dawa, nikaambiwa nisikunywe hiyo tena. Nikapewa ingine sijui inaitwa sijui ren something.
Ranferon, kitu kama hiyo. It is Ranferon.
Ranferon.
Yeah.
Sasa niliandikiwa hiyo niende nikabuy, alafu nikule hizo magreen, nikule matunda, nikule maini. Sijui hata sijui niliambiwa nikule vitu gani, but hizo ziko kwa hesabu. Alafu ikakuwa aje babe tena?
No, kutoka hiyo time sasa ndio sasa
Ndio nikakuwa serious like nazo.
ile kukua like serious, a little serious about it, because ukishasikia like you can't deliver when you're sijui blood yako sijui iko something, lazima ikue at some point ndio sasa you deliver normally.
Kama uko na damu kidogo,
Ikiwa below that itabidi uongezwe.
unaongezwa sijui nini.
Unaona sasa? And then we just want it to be normal, safe, unaona? Yeah. Yes. So see, that's that. Sasa kuanzia that time sasa tukaavoid chakula zingine sasa. Sasa diet ika change completely in this house.
Ikakuwa tu ni maini.
Because at the end of the day hatutaki complications mingi, unaona? Kuna haja tukule tufurahishe, inaitwa aje? Ni kufurahisha what? Hiyo urge ya hiyo kukula hiyo kitu na ikusaidie jaza tumbo. So some fruits kwake zinaonja vibaya, but ndio anafaa kukula bado,
Zote. Hizo fruit zote zinaonja funny.
ndio anafaa kuzikula bado.
Wow.
So unaona sasa itabidi sasa zikule na lazima, yeah, because
Wala hii nayo ni kujikaza because pia maini inaonja vibaya. Everything.
previously I was telling her to take the fruits and those mainis ilikuwa tunazileta like, but sasa yeye anasema ati inaonja vibaya, unaona? So kurudi hosi sasa ndiye akaambiwa zichukue sasa. Sasa hii she has no other option, eh? Ni kuzitake. So ndio that start, so that week ndio tulikuwa tumefocus more on that side, taking care of her, making sure dawa imekunyiwa daily. Hata karibu sasa nikuwe naandika hiyo dawa hapa, take dawa, alafu naiandika hapa hivi, ndio asubuhi akiamka ananiona hivi dawa, ana take the first thing, unaona?
Napimiwa daily hiyo.
But at least saa hii imeshika hivi laini sasa, hakuna kuvuka, unaona?
Sahi at least naichukulia serious, si kama kitambo.
Yeah.
Kitambo ninge nini. Sahi naamka nikikumbuka dawa, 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 dawa.
Yeah.
Because daktari akianza kutumia hizo terms, inakaa serious bana.
So unajua sasa we imagine sasa kwenda hosi alafu unaanza kusikia words kama hizo, unajua
Inaanza kukua. Alafu pia kama uko na mtoto kwa tumbo na uko na damu kidogo, si poa. Sijui unaweza inaitwa aje, unaweza faint. Vitu kama hizo guys.
just some things that
Sijui kama nyinyi wenye wako na watoi washai experience kitu kama hiyo.
lazima kuna some experiences mahali tu, lazima tu, but
Hebu mtuambie venye kunaendanga, like daktari anatushtua ama tu tuko tu.
asi kutushtua, but alikuwa so soft, so huwezi sema ni kushtua.
Ha? Yeah, najua ni so soft, lakini unajua lazima sometime unini uambie mtu kitu hata kama ni uongo ndio afanye hiyo kitu, you know that? Sasa anaisema serious.
So wewe ulitake ni kama alikudanganya hivi ndio uchukue we.
No, si ati kunidanganya. I know damu ni kidogo, but then akianza kusema oh ni dangerous, uwezi, lazima uongeze damu at some point. Unaona vitu kama hizo zinakuwa more serious.
They are called the harsh truths. They are called the
Sasa guys, tumekuwa tuna hiyo shida na ya kuumwa huku tu kidogo, but tuko tu sawa.
so tumepotea kidogo because tulikuwa tuna focus na her kidogo. Tulikuwa tuna focus na her kidogo at least kusikuwe na any nini inatokea, because in case tukienda this next one we are expecting an improvement. We are expecting kusikuwe na any complications. She's been taking medication for some time now.
Every day. Yeah.
Yeah, for some time now. Dawa zimebadilika kubadilika, but it's only after before the last clinic we went, the previous one, ndio dawa zilianza kuchange, unaona? But hapo nyuma alikuwa na take, tutaonyesha tu hizo dawa ziko mbali sahi, but tutaonyesha tu one of the next videos. So we are okay. That's what's been happening. That's ndio hiyo kitu imekuwa ikifanyika hapa. Our baby is fine, our baby is healthy, our baby is At the end of the day, that's what we want to hear. That's
That's what matters.
Yeah. Yeye ndo tutamshughulikia hivi vyote. So guys, no much worries on this side. Tukipotea kidogo, this journey sio rahisi. See, this journey sio rahisi. It's not easy. It's not very, very, very easy. But at the same time, sio ngumu. Akicooperate kama yeye, sio ngumu. Akifuata maagizo, sio ngumu. Very easy. Very easy. So guys, that's it. That's what our baby is very much fine. And that, I'm happy about that, by the way. Nasikia fit. Naomba Mungu atusaidie ikue kusikuwe na any issue. Naona kusikuwe na any issue. So guys, that's what we had for you. Unless you had something else.
Yeah. Guys, mnaweza wenye washa experience kitu kama hiyo ama wenye wanajua watuambie tu hapo comment section what we can take ndio damu iongezeke kidogo, hata kama itafika 20.
But kuna some nini, sidhani kama mwili yako inaweza kuwa na damu excess. Hakuna some point yenye Hapana.
Si ni excess ya mtoto?
Hakunanga some point ati mwili yako iko na damu excess. Inakuanga tu uko na damu kidogo.
Damu kidogo.
Like unaweza enda uambiwe na daktari damu yako ni kidogo, but huwezi enda uambiwe na daktari damu yako ni mingi.
Ni mingi.
Kuna kitu kama hiyo.
Okay, yani mnaweza tuambia nini tunaweza kula at least damu iongezeke ama nini tunaweza fanya? Yeah, that will help.
Guys, tafadhali muadviceini apige mazoezi.
That will help, that will help. Babe, tunapiganga mazoezi. Hiyo kutembea yote.
Hazitoshi. Si kutembea tu, kuinua mguu, fanya hivi. Inua moja hivi, hivi, hivi.
Oh, wanataka niinue mguu. We, nakuona.
Mazoezi, fanya mazoezi. Guys, guys, mwambieni afanye mazoezi.
Hakuna mguu nainua.
In case you are her friend and you are watching this, please tell her to fanya mazoezi. And if you are a mom, mwambieni afanye mazoezi. Mimi siwezi, mimi nikimwambia tunaweza vurugana hapa hivi.
Imagine nafanyanga mazoezi, mimi natembeanga sana.
Sio kutembea tu.
I walk, napanda stairs, naosha vyombo.
But some days unakaa kutoka morning, umekaa from morning to evening.
Hiyo ni zenye ile time ujisikii for real.
But at least enda upande.
Babe, okay, to be honest, nimekuwa lazy.
Haujakuwa lazy, but at least do more.
Then
Don't do the basic.
okay, help me.
Yeah, do something extra. No.
So guys, thank you for subscribing. Thank you for the love. We really appreciate and we love you. Tuko 41K sai, tuingie 45 and tutakuwa tu sawa.
Exactly.
Thank you.
We love you guys. I really hope you subscribe. I really hope you continue supporting us. And we have so much more to share, by the way. Stay tuned. Make sure you subscribe. Have a nice time. Have a nice weekend. If you're watching, no, it's not a weekend. We're shooting this video on a weekend, by the way. Today is on a Sunday. We'll upload it tomorrow. Have a nice week. Have a nice month. Sawa. We love you.
Bye.